Kama uko na msaada yoyote, tafadhali karibu kwetu.
Hayo yakiarifiwa ni afueni kubwa kwa wakazi wa kaunti za Samburu na Marsabit ambao wamekuwa wakitembea mwendo mrefu kutafuta maji baada ya mamlaka ya maendeleo ya Kerio Valley KVDA kuanzisha mradi wa kuwachimbia visima kuwaepushia masaibu ya kiangazi. Akizungumza baada ya kuzindua matumizi ya visima vilivyochimbwa vijiji vya Matepes na Mpatapatin kwenye mpaka wa Samburu na Marsabit, mkurugenzi mkuu wa KVDA Sami Naporos alielezea kuwa kando na binadamu, zaidi ya mifugo 30,000 na wanyamapori wanatarajiwa kunufaika na maji kutoka kwenye visima hivyo.
Look for water. They would leave here maybe at around 3 a.m. and come back at 8 p.m. in the evening. And these are old ladies loading donkeys with the jerrycans, going to look for this precious commodity.
A single borehole in these dry regions will be able to support about 1,500 households and about 5,000 livestock. So we are talking about 6 boreholes. So we are talking about probably in excess of about 70,000 households in this particular area and a lot of livestock.
So as a board, we have agreed to continue to support these programs, and we will do more. Today we commissioned some several water projects.
Na ninashukuru kwa niaba ya community ya Serem, ninashukuru kwa ile kazi nzuri imefanyika. Hata saizi watu wameanza kuwa na nursery, population imeanza kurudi, watu walikuwa wamehama, hapa ilikuwa mahame kabisa.
Lakini tangu tupate hii maji tumepata raha, juu hatuna hata mapunda ya kushota naye maji, lakini tunasema asante sana mwenye ameleta msaada ya hii maji ametusaidia.
Najua maji ni maisha ya kwanza kwa dunia. Hii kitu inaitwa maji. Sasa shukrani kubwa sana kuletea mpaka ndani ya nyumba. Maji saa hii wako ndani ya manyata.